Si hata mimi nilikuwa mtu wa Baba, si ndio? Msiniharakishe sana. Hata mimi naweza kulala hapa, mtafanya nini? Kwani mtadu? Barabara nikijenga nyinyi mtachoma? Hapana, lazima mniambie bwana. Mtu asiwaambie ya kwamba mko nje ya serikali. Mama mboga, ngojea ngojea kidogo. Huyu gavana wenu amesema yeye na nyinyi wengi wenu ni watu wa Baba, si namna hiyo? Lakini mimi nawauliza, si hata nyinyi mnajua, si hata mimi nilikuwa mtu wa Baba, si ndio? Mimi nauliza nyinyi, ili Raila aitwe former prime minister, hiyo kiti ya prime minister nani alimtafutia? Nani alimtafutia? Si ni mimi na watu wengine. Sasa siku ile mimi nilikuwa mtu ya Baba, lakini siku hizi kwa sababu mimi ndio rais, Baba amekuwa mtu yangu. Ama namna gani? Iko makosa? Iko makosa? Barabara nikijenga nyinyi mtachoma? Hapana, lazima mniambie bwana. Mimi sina pesa ya kuweka kwa barabara ya kuchomwa. Tumekubaliana? Barabara itachomeka tena? Mnasema barabara haitachomwa tena? Hebu nione wale wanasema barabara haita, si ndio? Mtu asiwaambie ya kwamba mko nje ya serikali. Hii serikali ni serikali ya Kenya. Nyinyi mnalipa ushuru na nyinyi ni wa Kenya. Hii serikali ni serikali yenu. Nyinyi mnanielewa? Na tutahakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa kwa mambo ya maendeleo kwa misingi ya siasa. Mama mboga, ngojea ngojea kidogo. Niko na maneno yenu. Unajua hawa mama mboga, unaona vile wamebeba mboga? Wanajua huyu mtu ni wa mama mboga huyu. So relax. Sawa sawa, niko na maneno yenu nitasema tu saa hii hapa. Msiniharakishe sana. Hata mimi naweza kulala hapa, mtafanya nini? Kwani mtadu? Nikiamua kulala hapa iko shida? Blanketi tu ndio sijabeba. Mtanipatia? Haya. So tumekubaliana hivyo. So mambo ya afya ndio hivyo, na tunataka tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi, hakuna mwananchi anauza mali yake, hakuna mwananchi anauza ng'ombe yake ati kwa mambo ya matibabu ya hospitali. Tunataka kuhakikisha.